Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wetu kwa sababu tulishika maelekezo ya mwalimu. Atuelekeza kwamba Simba ni timu nzuri, wanatumia sana wings kushambulia, kwa hiyo tukaamua twende kudhibiti wings na tumefanikiwa, tumetoka na pointi moja. Kwetu sisi sio mbaya.
Ulikuwa wapi hasa?
Ulionaje namna ambavyo Kasali alikuwa amekaa na faulu ambayo ulikuwa wewe ndio uko pale kama mpigaji?
Mara nyingi tunafanyia kazi mazoezini na tunapewa maelekezo kwamba space ambayo watakuwa wameacha mtu wa mwisho kwenye ukuta tunabidi tuitumie. Ukipiga target ndio hiyo inafanya kama tumepata hivyo, tumepata goli.
Kwako ina maana gani tuzo hii, kupata tuzo kama hii kwenye mechi kubwa kama ya Simba? Kuna namna tofauti kama mchezaji unakuwa unajisikia?
Kwanza nilijiandaa kupata tuzo, ndio maana kabla hata mchezo ulivyoanza nilionyesha jitihada mapema kwamba yani leo ikiwezekana naweza kusaidia timu yangu, naweza kujisaidia na mimi pia.
Sawa, mechi ya 9 mko nyumbani, mmeshinda mechi 6 na sare 3. Nini siri ya nyinyi kufanya vizuri zaidi kwenye uwanja wa Kirumba?
Sisi tumejiwekea kwamba hapa nyumbani hawezi kuondoka mtu na pointi 3. Otherwise apate moja itamsaidia, lakini sasa pointi 3 hawezi kuchukua mtu pointi 3.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwadhibiti Simba pengine?
Ndio maana kama nilivyokuambia, sisi tumeenda kucheza kwa game plan ya mwalimu, tumemsikiliza, tumefanyia kazi alichotuambia, ndio mlichokiona hicho hapo.
Tuzo yako ngapi?
Hii tuzo yangu ya pili.
Ni mchezaji gani ambaye siku ya leo unaona kulikuwa na ugumu sana kumzuia hasa kwenye eneo lenu la 18?
Timu nzima ya Simba ni nzuri. Kila mchezaji ni hatari.
Wakati umefunga unakwenda kushangilia, kuna kitu kama ulikuwa umechomoa. Ni kitu gani kile kwenye socks? Kama ni
Nilikuwa nimechomoa shin guard, nilikuwa nampigia simu mama.
mama, ulikuwa unamwambia nini?
Mama ni shabiki wa hii timu niloifunga.
Ni shabiki wa Simba. Kuna namna umetoa maumivu kidogo.
Mimi nipo kazini.
Najua upo kazi yake, unajua kuna namna ameumia.
Hawezi kuumia kwa sababu atakuwa upande wa mtoto wake.
Kwa amefurahia lakini ameumia.
Amefurahia hajaumia.
Haya, shukrani.
Asante sana sana.